Kwa kweli tumefanya utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais la kwenda katika mkoa wa Njombe kuona wenzetu wanafanya nini au wamefanya nini kuhusiana na swala la kutokomeza udumavu. Kama alivyotangulia kueleza, tuna asilimia 32 ya udumavu. Wenzetu Njombe tumekuta wana asilimia nadhani 50 nukta kadhaa. Wao wana hali ngumu zaidi, lakini kwa kuwa wameanza ule mkakati ambao wote tumeushuhudia kwa namna ambavyo ulifanywa, basi tulitakiwa au tuliagizwa na Mheshimiwa Rais kuona namna ambavyo na sisi tutajifunza ili tuweze kumaliza tatizo la udumavu. Na maagizo hayo yanatokana na ukweli kwamba mkoa wetu wa Katavi ni moja kati ya mikoa ya nyanda za juu kusini ambayo ina uzalishaji mkubwa wa vyakula vya aina mbalimbali, ambavyo kwenye mambo ya lishe ndio hivyo hivyo vyakula vinatakiwa vikichanganyika tunapata lishe bora. Lakini kwa bahati mbaya baadhi ya mikoa ya nyanda za juu kusini ikiwepo mkoa wetu wa Katavi ndio inayokabiliwa na viwango vikubwa vya udumavu. Kwa maana hiyo tunayo kazi ya kufanya kama mkoa kuhakikisha kwamba jambo hili tunaondokana nalo kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza. Sisi humu kila mmoja ni chachu ya mabadiliko, na mabadiliko yenyewe tunayoyahitaji ni ya kuondokana na lishe mbaya pamoja na udumavu. Na kwa maana hiyo niwaombe wote, viongozi wa dini, wazee maarufu, vijana maarufu, waandishi wa habari, sekta mbalimbali ndani ya utumishi wa umma na nje ya utumishi wa umma, niwaombe wote tuwe tayari kwa ajili ya utekelezaji wa mipango tutakayoiandaa. Hakikisheni mnashirikisha makundi mbalimbali katika maeneo yenu katika kuandaa, kupata maoni, lakini na utekelezaji wa mpango mkakati tutakaouweka kuhusiana na masuala ya lishe. Na nataka kuwauliza kama tupo tayari kwa hilo, ili niweze kuwa na uhakika kwamba sasa jambo hili tumeuwasha moto na hautazimika mpaka tuhakikishe kwamba tumeondokana na udumavu na hali mbaya ya lishe. Sasa nataka kuuliza hapa na mtainua mikono nione kama kweli tuko tayari. Kama tumekubali sisi ndo mawakala wa mabadiliko na tuko tayari kwa ajili ya kazi hiyo, inua mkono juu. Ukiweza hata mikono yote miwili inua. Wakataa, inua mikono. Hata mimi mwenyewe ninainua. Inua tena, inua. Ukiweza miwili mitatu yote inua juu, inua, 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 inua. Mkakati wa lishe oye! Agent of Change oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Tupo tayari? Tupo tayari? Kama maajenti wa mabadiliko ndani ya mkoa wetu wa Katavi, tumekubaliana kwamba sasa tupo tayari kwa ajili ya kutokomeza lishe mbovu, udumavu na hali yoyote ya kiafya ambayo hairidhishi. Na kwa maana hiyo basi tuombe kwamba kila mmoja akawajibike ipasavyo kwenye eneo lake ili tuweze kutimiza na kukamilisha mipango yote tutakayoiweka.
Sheria ndogo hizi la kulazimisha watu kupanda miti ya matunda kwenye maeneo yao. Sheria ndogo tu kwamba hatutakubaliana katika kijiji au wapi kuwa na nyumba ambayo haina mti wa matunda. Kwa sababu tunazungumzia kitu ambacho kina manufaa kwetu sisi. Lakini ni kuhakikishie tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kama mwenyekiti wa chama nimefurahishwa sana na hili jambo ambalo mkoa wetu umeamua kulifanya, na sisi tutakuunga mkono, na kwa sababu ninaye katibu wa siasa na uenezi hapa ndani wa mkoa, na sisi tutalishusha kwa ngazi ya chama kuona kwamba katika vikao vyetu vya chama jambo hili la lishe na lenyewe linakuwa ajenda ya kudumu.
Viuatilifu, Mheshimiwa Mwenyekiti, vinaua watu. Ukienda hotelini unakula mchicha unanuka mbolea kabisa, mbolea kabisa, mpaka unajitilia shaka kwamba nakula sumu au nakula chakula. Viuatilifu sasa hivi mkoa wako watu wamekuwa wajanja, kweli wanaendeleza, wanafanya kilimo cha biashara, lakini vitu wanavyovitumia hakuna ogopa. Mpaka miwa inawekewa mbolea. Miwa hii nukta ni kubwa, hebu kula usikie maji yake baridi. Nyanya ni nyanya ya masika, naogopa hata kula kwa sababu inapigwa dawa leo, kesho iko sokoni. Hivi vitu hivi Vinamaliza watu katika mkoa wako, vinaumiza watu, sio kumaliza, hakuna anayekufa, ila tu afya zinatetereka. Kwa nilikuwa naomba hii kamati inayoundwa ishirikiane na maafisa kilimo. Watu wanajilimia tu mboga za majani. Kwa ushahidi wangu, nimeenda kwa mtu amelima Chinese. Ambia bwana, mimi nataka ninunue mafungu matatu. Sasa mzee Nkana wewe, njoo nikuonyeshe matunda nani, matuta yenye waga na kula, haya ni ya biashara. Kwa hiyo yale matunda ya biashara ni viuatilifu ambavyo havieleweki na wataalamu wa aina yoyote ile. Anaweka unakuta jani pana namna hii. Jani pana la Chinese. Alikoniuzia tudogo lakini tutamu kweli. Maana ameweka nani samadi. Kwa vitu hivi vinaumiza watu, watu wamepeleka mawazo kwenye biashara tu, hawajali kwamba wanaumiza watu.